Karibu sana. Leo ni siku nyingine tumekutana hapa na huu ni utaratibu ambao tumekuwa nao hapa katika kipindi hiki tumekuwa tukikutana na watu aina tofauti toka sehemu tofauti, lakini mwisho wa siku watu hawa tunakutana nao wakiwa na vitu fulani hivi ndani yao kwa ajili ya kutufunza, kutufundisha juu ya vile vitu ambavyo sisi hatuvijui. Kwa hiyo tunakutana na watu wenye experience tofauti ambazo waliwahi kuzipitia katika maisha yao, lakini ndani yake zina mafunzo mengi na mambo mengi sana ambayo mwisho wa siku yanakuja kutumika kama mafundisho kwako na kwetu pia. Kwa leo ni siku nyingine tumepata bahati ya kukutana na mtumishi hapa. Huyu ni miongoni mwa wale watu ambao kabla ya kuwa hapa waliwahi kupita katika falme za giza. Yaani najua ushasikia kuhusiana na kuzimu. Sasa huko alikuwa sana, alipitishwa huko kwenye kipindi fulani hivi ambacho alikuwa kule, lakini sasa hivi amepona, yuko salama. So huko kuna mambo mengi zaidi ambayo aliyapitia akayaona, lakini mwisho wa siku nuru ya Mungu ikampata, leo yuko hapa. Kwa yuko tayari kushare na sisi juu ya kile kitu ambacho alikipitia. Kwa tuko naye hapa, tutarajie mengi zaidi kutoka kwake. Mtumishi kwema?
Kwema kabisa.
Salamu.
Salama.
Unaendeleaje?
Ninamshukuru Mungu ni mwema.
Nimekutafuta sana.
Nashukuru Mungu ametukutanisha.
Amina, amina, amina. Kwa huduma sasa hivi unaifanya wapi?
Huduma kwa sasa nafanya Biharamulo, lakini pamoja na sehemu yoyote ambayo nahitaji mtu afanye kazi ya Mungu, mimi ninafanya kazi ya Mungu.
Okay. Sawa, nimetaja neno huduma kwa maana ya sasa hivi unafanya kazi ya Kristo, lakini mpaka kufikia hapa nyuma yake kuna story ambako ilianzia.
Amina. Amina.
Sasa tuanze mwanzo, kwa sababu umepita kwenye misukosuko mingi, kwenye matatizo mengi ambayo makubwa sana, na juu ya matatizo yote huwaga kuna chanzo na sababu.
Sawa. Amina. Ndiyo.
Mwanzo ulikuwaje na sababu zilikuwa ni nini?
Sababu ya kwanza, unajua tunapoendelea kukua au mtu anapozaliwa hawezi jua sana ya baadaye yajayo.
Ni kweli.
Bali anajua tu, hata mama anayemzaa hawezi kujua kwamba hatima ya huyu mtu itakuwaje.
Ni kweli.
Tukitazama sisi hatuishi kama wazungu ambao wanaweza kutambua huyu mtoto ana kitu gani kwa wakati huu akakiendeleza, hata kama ni kibaya akajitahidi kutoka kwenye ubaya kiwe kwenye wema.
Yeah. Sawa sawa.
Matatizo kweli ni mengi yaliyonikuta mpaka kufikia hatua ya kumtafuta Kristo na kumtumikia ni mengi sana. Nimeona hasara za majini, mapepo, mashetani ambayo mtu mwingine anaweza akayakumbatia akisema ya kwamba anatamani awe na majini kwa ajili ya kumletea mali.
Ndio.
Ni kweli mali unaweza ukazipata na pesa unaweza ukazipata, lakini huwa ziko roho ambazo zitakutesa milele endapo usipotambua kwamba hapa nimesimama wapi na natakiwa nifanyeje.
Yeah. Okay. Ndio.
Kitu ambacho kilinitokea mimi ninachokumbuka, nilikuwa shule darasa la tano.
Ndio.
Darasa la tano pale tulikwenda kutazama garden za shuleni kwa ajili ya kuzifanyia usafi na wanafunzi wanaelewa, na kupanda maua, kutengeneza bustani za shule.
Ndio.
Fika ilikuwa ni siku ya Jumatano. Ile siku ya Jumatano nilipofika shuleni ilikuwa ni kwa kumbukumbu
Ilikuwa mwaka gani? Ni 2000 au 90?
ni 90 huko
90 na kitu. Okay, sawa.
inanipa changamoto.
Sawa.
Kwa hiyo nilijikuta nimefanya usafi, baada ya kumaliza nilitokewa na mtu.
Ndio.
Yule mtu akawa ameniambia anahitaji kunioa.
Ghafla tu?
Ghafla ni mkaka wa Kiarabu ambaye sikujua ametokea wapi, sikujua ana shida gani. Basi baada ya muda mimi nilimjibu kwamba sitaweza kwa sababu bado mimi ni binti mdogo nahitaji kusoma. Akaniambia nitakuja saa 6 usiku naenda huko ninakoishi. Sasa katika kusema naenda ninakoishi, baada ya muda mfupi tu nageuka nyuma sikuweza kumuona.
Yeah. Okay.
Akawa amepotea machoni pangu. Pale pale nilipata kizunguzungu, lakini sikuogopa sana, nikajua huenda ni mambo ya kawaida.
Okay.
Lakini siku ya pili tena, maana nilipangiwa siku 3. Siku ya pili ikawa nimeenda tena shule ambayo ni siku ya Alhamisi. Nikatengeneza, baada ya kutengeneza ile garden Mungu alikuwa mwaminifu kwa wakati huo, nilikuwa namtumikia Allah kwa sehemu yake kwa kuimba kaswida na kutamani kuwa ustadhati au amirati kwenye misikiti.
Okay.
Kwa hiyo nilijikuta ananiambia tena neno lile lile baada ya kunitokea, akaniambia nataka nikuoe.
Alikuja tena kwenu pale pale garden.
Alikuja tena akiniita jina langu Bi Fatuma, nataka nikuoe.
Okay.
Nilimwambia hapana, ni ngumu kwa sababu mimi bado nahitaji kusoma.
Okay.
Nilijikuta sasa tena ananiambia nakuja saa 6 usiku. Ikanipa changamoto, ikanipa kuwaza, ikanipa kujiuliza mambo mengi nikiwa kama mtoto. Unajua darasa la 5 ni mdogo.
Kabisa.
Kwa hata jini anaweza akatoa fahamu za mtoto akiwa mdogo kwa kumpa vitisho kuwa anawaza kile ambacho kimemtokea.
Yeah. Yeah.
Basi hakuja hiyo siku ya Alhamisi. Siku ya Ijumaa nikaenda tena shule, nikamaliza shughuli zangu. Ndipo niliposikia kama napata kizunguzungu cha kutaka kuanguka, ila sikuanguka. Maana yake kila alipokuwa anakuja yeye kuna vitu alikuwa ananiingizia katika maongezi yake.
Okay.
Baada ya muda, kwa hiyo siku ya Ijumaa alivyokuja akaniambia saa 6 usiku lazima nitakuja tuzungumze mimi na wewe.
Ndio.
Wewe ni mdogo lakini kwetu ni mkubwa sana. Niliwaza kwao wapi? Mtu ananitokea kila siku lakini mavazi yake ni yale yale, hayabadiliki na hajawahi kuchafuka. Kwa niliwaza mambo mengi, lakini katika hali ya utoto nikaona kawaida.
Ndio.
Baada ya hapo usiku nikiwa nimekaa kitandani, maana yake hata hofu ilianza kuingia. Nilikuwa nalala peke yangu, wadogo zangu wanalala sehemu nyingine. Hofu ilianza kuingia sana. Usiku nimekaa, nilikuwa katika hali ya kusoma, baadaye nikasikia mwili unachoka, sikuweza kusoma. Nikaweza kurudisha madaftari, nikakaa sehemu moja nikatulia kitandani, nikawa nimejikunyata. Nilijikuta anatokea mtu ukutani. Yule mtu alikuwa na nywele nyingi sana, kavaa kibaragashia pamoja na kanzu, lakini yule mtu macho yake yalikuwa yanawaka kama tochi.
Okay.
Basi baada ya kutazamana naye niliweza kupoteza hali ile ya usingizi, nikawa tena kama mpya, lakini alikuja na fimbo tu akawa amenipiga kichwani.
Huku unamuona.
Baada huku namuona, baada ya kunipiga kichwani ndipo fahamu zile za mimi kuwa macho zikapotea.
Okay.
Nikajikuta sasa nimeshatoweka kule, nimeenda mahali fulani ambako ni ziwani. Ndipo nilipokuta kuna watu wa tofauti tofauti. Maana yake hiyo siku ilikuwa imeandaliwa sherehe ya mimi kupokelewa, ile ni kuzimu ndogo.
Okay.
Ile kuzimu ndogo ikawa imeandaa vyakula. Maana yake vyakula nilivyovikuta pia nilikuta watu wakiwa wamekufa. Wengine nilikuta ni maskeleton, watu waliokuwa wakipiga kinanda, wakipiga gita, kunipokea kule ni maskeleton, watu ambao tayari wameshakufa, miili haina nyama. Basi kwa
Hivyo unavyozungumza maskeleton, mili imekufa, vinafanya kazi?
vinafanya kazi, yani vina uhai. Maana yake ila hakuna nyama, ni mifupa.
Ila hakuna nyama, ni mifupa. Okay.
Maana yake anaweza akapiga kinanda, mwingine anaweza akapiga tarumbeta, lakini huwezi jua hii sura ni ya nani, kwa sababu mtu hata ukienda kufukua makaburini leo, hata kama mtu alikuwa mweupe utakutana na mifupa tu.
Ni kweli.
Kwa hiyo nilikutana na wale watu wa namna hiyo. Baadaye watu walikuja wakaleta chakula ambacho na chenyewe ni watu, walikuwa watu wana mikia, walikuwa watu wa kijani. Lakini baadaye nilikutana na watu tena wengine walikuwa wana rangi kama ya nguruwe, ambao wao walikuwa wanaishi sehemu nyingine, tuseme ugaibuni, kuzimuni, kuna mitaa pia kama tunavyoona labda Dar es Salaam au Mwanza, kuna mitaa ambayo kwamba huu ni mtaa fulani, huu ni Gogo, huku ni hapa Kitangiri, sehemu zote.
Okay.
Kwa hiyo nilijikuta naambiwa huyu anakaa ugaibuni kuzimu ya kwanza, huyu anakaa ugaibuni kuzimu ya pili, huyu anakaa ugaibuni kuzimu ya tatu.
Unatambulishwa.
Natambulishwa, lakini ndani aliyekuwa anatambulisha ni yule jini sasa ambaye aliyekuwa ananitokea katika siku hizo mbili, ya tatu akaweza kufanikiwa kufika na mimi huko.
Nani anakutambulisha? Yule ambaye alikuwa anakutokea. Okay. Okay.
Kwa sherehe ilifanyika sherehe kubwa, mambo mengi yalitendeka, hatimaye wakaja kunikamata kwa ajili ya kunipiga chata sasa, kuniwekea alama. Kwa hiyo niliona tu kuna mtu anakuja, na hiyo chata ilikuwa ni chata ya pete, kuna pete unavishwa.
Okay.
Basi alivyokuja yule babu alikuwa na ndevu zake zilikuwa zina kama kuna watu fulani wa China huwa wanafuga ndevu zinatiririka kama vile Yaani kama vifimbo fulani
Zimejitenga tenga.
zimejitenga. Kwa hiyo akaja yule baba akiwa na furaha sana akisema, ugaibuni kubwa tumepata mkwe.
Ziko hivi. Wenyewe wanaita ughaibuni.
Mwe.
Okay.
Ugaibuni. Kuna ugaibuni ya nchi hii kama nchi, lakini kuna ugaibuni wanaishi majini au wale wafalme wakubwa wa majini wanaofanya mikutano kutoka Nigeria, Somalia, sehemu zote, kwa sababu katika ulimwengu huu mimi nimeuzungukia sana katika ulimwengu wa roho.
Okay. Sawa. Okay.
Kwa tunafanya vikao kila leo nchi mbalimbali tunatembea. Sasa akaja yule babu ambaye ni mkubwa wa hapo ugaibuni kubwa. Alipofika alitoa ishara ya pete akasema tunahitaji kumsimika huyu, kumwekea alama. Maana yake ile pete, hakuna pete ambayo ya mwanaume mwingine ambayo ingeweza kukaa kwenye kidole changu tokea nimewekewa hiyo pete.
Okay.
Kwa hiyo akawa amefurahi nikiwa nakataa, maana pete ilikuwa inawaka moto na inaingia ndani ya mwili wa mtu ambaye yeye hajazoea hivyo vitu.
Okay.
Kwa hiyo nilijikuta napata wakati mgumu, walifurahi, baadaye wakawa wamechukua kitu kama maziwa wakaninywesha katika hali ya kukataa sana. Ndio maana ndoto, mtu anayekataa ndoto anakuwa na tofauti na ulimwengu huu anaoishi. Ile ilikuwa ni kama ndoto kwangu, lakini ndio ilikuwa inatendeka na inamalizika kabisa kwamba huyu ni wa kwetu. Kwa nilihisi kama ndoto. Nilivyokuwa nikitazama juu tukiwa mule chini ya maji, nilikuwa najiona nimelala. Lakini nikitazama tena huku naona nimekuwa mkubwa sana. Yaani nimeweza kulingana na yule urefu na yule jini.
Uko pale lakini kuna nani mbili unaziona.
Niko pale. Naona vitu viwili.
Ukiona juu umelala.
Naona nipo kitandani, nyumbani nimelala.
Unajua yule kule niko nyumbani, lakini huku una mwili mwingine.
Niko nyumbani. Huku na mwili mwingine. Ndio kitu ambacho hakikunishtusha, lakini katika hali kama ya ndoto, kila ukijitahidi kufurukuta unaona hii ni ndoto. Ndio maana wengi wanaota ndoto wanajua hii ni ndoto tu, lakini nakuta sio ndoto, ni kitu ambacho kinaleta madhara makubwa sana baadaye. Kwa hiyo nikapewa ile pete katika hali ya uchungu nikavaa.
Walikuvalisha hivi au ulikuwa unaweka mikono, yani unakataa ile?
Yaani nilikataa, nilikuja kupigwa fimbo. Kuna fimbo kule wanatengeneza mili ya watu wanaiunganisha. Utumbo huu unatengenezwa, unawekwa sehemu, unakuwa ni fimbo laini. Lakini ndani ya ile fimbo kuna dawa wanazipaka. Maana baadaye niliyajua hayo baada ya kukaa kwa muda mrefu, nikajua vitu hivyo vinafanyikaje.
Okay.
Kwa hiyo nilipigwa fimbo moja ambayo ilinifanya nitulie tu, nisielewe ni nini, inaanzaje, inaendaje.
Imekupoteza ufahamu.
Yaani imenipoteza kabisa.
Okay.
Nikawa nimevishwa ile pete. Baada ya hapo ikawa ni kama sasa ndio niko kitandani. Yaani nasikia tu kelele kwamba tumempata mkwe, tumempata mkwe. Yaani wanacheza sana kwa furaha. Yaani wanaruka watu wote wa design yote, pamoja na watu wa kawaida na wenyewe walikuwepo hiyo siku. Basi ikapita hiyo siku, nikaamka, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Nikatizama, ikabidi nimueleze mama kwamba kuna ndoto ambayo nimeota.
Okay.
Alisema hiyo ni ndoto tu. Mnacheza michezo mingi, hayo mambo ni mengi, hiyo ni ndoto tu.
Okay.
Sasa ndoto ikaja tena siku ya Jumamosi.
Aha.
Jumamosi ilikuja, maana yake ni kwenda kutambulishwa ugaibuni ndogo, sehemu ambayo wanafundishwa watoto wadogo wadogo uchawi. Maana yake hata kama ni mtoto ana miezi 3, anaweza akachukuliwa akili yake akiwa na ile miezi 3.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikajikuta nimepelekwa hiyo sehemu, kuna watoto wengi sana wadogo wadogo, vingine ni vichanga vinawekewa alama. Alama zao ni pete pamoja na kuchanjwa. Maana yake unavyochanjwa ile damu yaani kuna sehemu tu inatolewa kidogo, alafu baada ya hapo ile damu inamiminwa sehemu fulani ambayo inakuwa ni inakuja kuchanganywa na mafuta ya simba, inawasaidia wale wafalme kuweza kupata nguvu za kushindana na moto wa watu wa Mungu.
Chale. Okay, sawa sawa.
Maana ukitaka kwenda kanisani hata kama ni jini lazima utumie ile damu.
Okay.
Ukuta kanisa halina nguvu, unaingia na kutoka, wala hawaelewi kuna jini aliingia, kuna mchawi aliingia, amekuja kuvuruga, lakini haitaonekana kavuruga leo, itaonekana imevurugwa baada ya muda hata wa mwaka, miaka miwili.
Yeah. Ndio.
Au tunajipakaa kwa ajili ya mtu Anayetaka kukuoa awe ni mwinjilisti mwenye nguvu kubwa.
Ndio.
Ukifika tu anakuona, anakupenda, anaanza kutangaza uchumba.
Mm.
Baada ya muda huduma yake inakufa, anakuwepo kuwepo tu. Kwa hiyo ile damu ikawa inachukuliwa pale, natizama.
Mm.
Ikafika muda sasa nikaenda kuoneshwa mahali lilipo joka.
Okay.
Lilipo joka nikawa nimeoneshwa na penyewe nikaambia huyu ndiye shetani.
Mm.
Lakini kuna siku utamkuta kwa staili tofauti tofauti, anabadilika.
Mm. Hiyo ni Jumamosi.
Hiyo ni Jumamosi. Maana yake bado naendelea kuzungushwa ni ujue ulimwengu wa roho vizuri.
Yeah. Okay.
Nikawa nimerudishwa tena, nikazungumza tena kwamba kuna hiki na hiki kimetokea. Wakasema hapana, hiyo ni ndoto tu. Bado ulizidi kukataa mpaka kukataa nyumbani.
Mm. Nyumbani hiyo? Mm.
Basi nilifika tena mpaka Jumapili, na yenyewe nikachukuliwa nikapelekwa sehemu ambayo kuna watu ambao wameshafanywa kuwa watumwa.
Mm.
Manake wale watu ni watu ambao walikaidi vitu fulani, walikuwa ni washirika wa kule au ni wachawi wakubwa, kafikia tu kwa sababu kule kuna kutoa mtoto, na ukishaweka agano la kutoa damu, maana yake ni agano ambalo linaendelea.
Mm. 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 Mm.
Kama ulitoa, yani mlikula mtoto wa kwanza wa kwangu, siku ikifika ya kutoa mtoto wa kwako umtoe, utoe.
Yeah. Lazima utoe.
Usipotoa unachukuliwa wewe na unapenda kupata adhabu kubwa.
Okay.
Kwa hiyo nikawakuta wale watu na kwenye nikamuuliza yule mwanaume, maana nimeshaanza kumzoea kwa muda huo.
Mm.
Basi nikawa naona ni kitu cha kawaida.
Okay.
Siku zimeendelea, kawa Jumatatu siku ya shule, nikaamka nikaenda shule, lakini niko tu mwepesi kawaida.
Mm.
Na ilikuwa ni kama mwezi wa 12 sasa tunaenda kufungua shule kwa ajili ya kuingia darasa la 6.
Okay.
Nikawa nimeingia darasa la 6 kwa uzuri tu.
Mm.
Kwa ufupi nilikuwa najielewa. Unajua kuna wanafunzi wazembe na wazembe sana, lakini nilikuwa najielewa kwa habari ya mambo ya darasani.
Yeah. Sawa sawa.
Baadaye nikaanza kupoteza mwangaza. Hiyo yote ni kwa sababu ulimwengu wa roho ulichukua nafasi kwenye maisha yangu.
Okay.
Nilianza kuzoea yale maisha ya kijini, maisha ya kichawi, kutokewa na mwanaume ukutani, unampokea kama mume. Maana yake kule nilifundishwa kama unavyoona kitchen party.
Mm. Mm.
Nilifundishwa kwamba mume akija mfanyie hivi, mfanyie hivi.
Mm. Mm.
Maana yake mule zilikuwa zinakaa mpaka kanzu zake. Kuna wakati ilikuwa ni marufuku mdogo wangu, mama yangu, mtu yeyote kuingia chumbani.
Mm.
Maana aliweka kiti. Kile kiti kilikuwa kina uwezo wa hata mimi kupaa nacho.
Hicho kiti. Mhm.
Kile kiti unaweza ukakalia ukasema naomba nifike Somalia baada ya dakika 10.
Mm.
Unapita angani, unapishana na ndege, unapishana na wachawi ambao wanatoka Gubai kwenda Gubai.
Mm.
Na kwa sababu nilivyofikia hatua nikawa sasa mke wa mfalme kabisa. Sherehe ilifanyika mara 3.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeweza kuenda.
Tuko tumefikia hapo kwenye unaingia darasa la sita. Kwamba hata uwezo wako kidarasani ukaanza.
Yani ulianza kupungua, nikawa siwezi kusoma.
Eh.
Mtu nilikuwa naweza nikasoma hata kitabu peji 2, nikawa naweza kusoma hata peji 1, na baadaye ikanipelekea kuwa kama mtu ambaye sasa nakuwa siwezi, hata kama ningeweza kumuelekeza mwenzangu siwezi na kumuelekeza kwa sababu ya matukio ndio nakutana nayo.
Mm. Okay. Mm.
Nikizungumza na mzazi ananiambia hiyo ni ndoto tu. Sasa siku zimeenda, kama mwezi wa 3 wa 4 alinitokea tena.
Mm. Aha.
Akaniambia, mke wangu Bi Fatuma, mimi naondoka, naenda ugaibuni kubwa ambayo wao wanaitumia kama Nigeria.
Mm. Mm. Okay.
Huko alisema kuna mtu naenda kukutana naye, lakini nitakaa kwa muda wa miezi kama 8 hivi nitarudi.
Mm.
Tunaongea kama wanadamu, japokuwa kuna wakati alikuwa anatumia lugha tofauti.
Okay. Yeah.
Lakini nilielewa, maana mtu wa ulimwengu wa roho anaweza akashika kitu mapema kuliko ulimwengu wa mwili.
Okay.
Basi fika muda tumezunguka, nikawa katika ulimwengu wa roho sasa kuna ile kumsindikiza.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaandaa baadhi ya vitu vyake.
Mm.
Kuna ilikuwepo mikia ya simba itakiwa kule, ni kikao kwa ajili ya hizo kazi ambazo wanakwenda kuzianza, kama kudondosha meli, kutowesha vitu fulani fulani vya ziwani, maana yake walikuwa wanahitaji watu sasa ili wapate damu.
Mm. Yeah. Okay.
Basi baada ya muda Nikamsindikiza katika hali ya ulimwengu wa roho. Manake mnapaa stendi, na stendi yenyewe utakutana na viti au ungo.
Ya, hapo sasa utuelezee taratibu pia. Tunataka tupate kila kitu.
Sawa.
Kwa hata mazingira ya hivyo tuyajue vizuri. Mna mazungumzo kwanza yalikuwa ni nyumbani?
Yalikuwa ni nyumbani, maana
kule au nyumbani ulipokuwa unaishi?
Nilipokuwa naishi. Maana yeye alipokuwa akija, ulikuwa utajua tu dalili.
Kulikuwa kuna dalili gani?
Kuna dalili ambayo yani alikuwa anapenda kuja saa 6 mchana.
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 Kweupe.
Kweupe. Kwa hiyo hata kama nimekaa na mtu naongea naye kitu cha maana, yani utaona tu naanza kusinzia.
Yeah.
Nikishakwambia sasa ngoja nikalale, maanake usiponiamsha kwa wakati huo, maanake muda ninaolala ndio muda ninaoitumikia ndoa ya kuzimu.
Okay.
Ndio mume anakuja anahitaji kupikiwa, na kupikiwa kwenyewe anakuwa ameandaliwa mtu kwa ajili ya mfalme. Unaenda unakata vidole, unakata labda ni nini kwa ajili ya sasa yeye kwenda kula, au unaenda kutoa maini ya ndani ya yule mtu kwa ajili ya yeye kwenda kula kama mfalme. Kwa hiyo unatengeneza.
Hivyo vitu vilikuwa vinapatikana wapi?
Vinapatikana kulingana na watu ambao, kwa mfano gari imeanguka. Kwa hiyo kuna watu ambao tunawakusudia huyu mtu akiliwa itakuwa na nguvu.
Okay.
Unajua mtumishi wa Mungu mwenye nguvu na jini mwenye nguvu.
Ndio.
Kuna wakati mtumishi anatamani ayaangushe majini yote. Na jini anatamani awaangushe watumishi wote kwa ajili ya moto.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa kuna watu tunaowakusudia. Ndio maana baada ya kumjua Mungu unaambiwa kila unapokwenda omba.
Ndio.
Usipoomba tu kaingia kienyeji ukijiamini na nafsi yako, kuna kutokea ajali. Ile ajali imeandaliwa kwa ajili ya yule mtumishi.
Ndio.
Au kwa ajili ya mtu yoyote mwenye nguvu ya kitu fulani, chochote kile.
Ndio.
Ndio anachukuliwa, anaenda anawekwa sehemu. Maana yake anatakiwa avimbe siku 7. Vimbe, kisha vimba sasa Ule mwili.
Mwili ule.
Kuna jinsi ya kumchana. Kuweza kutoa maini, vile vitu vya ndani anakula mfalme. Na bahati nzuri wakikupenda kama ukiwa usingizini wanavichukua pia wanakuletea na wewe wanakulisha. Maana yake kuna vitu wanapandikiza.
Wewe malkia?
Hapana, watu tu wa kawaida. Maana mtu anakuambia nimeota nakula nyama, nimeamka kweli nimekuta nyama, nimetapika. Ile huwa ni kweli. Sema mtu unakuta anaipotezea, watu wanaita kupotezea au kukiacha kama kilivyo. Lakini ni kitu ambacho kinakuja kumpa shida baadaye kwenye maisha yake.
Okay.
Maana unapopendwa, ndio maana kuna ugumu sana wa kuvunja ndoa ya jini kwa mwanadamu.
Okay.
Lakini kuna urahisi wa mwanadamu kuvunja ndoa Ya kwake kibinadamu.
ya kwake kibinadamu.
Ndio maana wachungaji wanaoombea watu anakwambia sitoki, huyu ni wa kwangu, na kweli usipoangalia ukaona huyu mtu amepona, anaweza pia kutoka tu kwa muda.
Yeah.
Kama na yule mtu hajaweka imani kwamba mimi nimepona, inakuwa ni ngumu.
Okay.
Kwa maana yake unajikuta linamwachia wiki, wiki inayokuja linamtafuta kivingine au hata miaka. Jini hafi.
Okay.
Jini hafi, maana mimi mwenyewe nilikuwa nesi, nilikuwa na watibu. Tunawachukua, tunawaweka kwenye chumba, baada ya muda tunawapaka dawa, anarudi kivingine.
Yeah.
Kuja kukuharibia sasa kama ni kazini. Ndio maana kuna wale watu ambao unakuta wanaingia kwenye wokovu, baada ya muda wanaacha wokovu. Watambue, wajue neno linasema na hao pepo 7 hata wakitoka kwa mtu watarudi kuangalia nyumba yao imepambwa, imefagiliwa au kuna kitu gani tena ambacho kinaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo na hiyo pia nilikuwa nawapa kwa hapo kwamba jini hafi, ile ni roho inaishi.
Sawa. Pale kwa wakati wa kuandaliwa chakula yule bwana yule mfalme ambako ni mtu ambaye mwili wake umevimba. Sasa mtu mwili wake ukivimba si unaharibika? Anatumiaje?
Yani
Vikiwa sababu tunajua kibinadamu, mwili wa binadamu ukivimba manake unaharibika. Ukiharibika manake hata kuna unakuwa una harufu fulani ambayo sio nzuri. Au wao huwa wanaifanya katika namna imevimba lakini inakuwa fresh.
Kuna mafuta ambayo mtu yule anapakaliwa. Akishapakaliwa ni mafuta ya simba ambayo yamechanganywa na damu.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta yule mtu hata akivimba, yani inakuwa ni kama nyama ya kawaida.
Okay.
Ambayo anaweza kula. Na yule mtu anayevimba mara nyingi huwa anatumika kuliwa na ni Wazee wa kanisa labda kama tunavyoona, yani wale wazee wa ugaibuni, na kwenyewe kule kuna mpangilio, kuna utaratibu, kuna wale wazee wakubwa.
Mm. Mm. Okay. Mm. Wakubwa.
Kwa hiyo wataanza kula, hata kama utawachunia ngozi, utawatolea vidole, utawapelekea.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo wataanza na wenyewe kula vile vitu, baadaye ndio sasa atapelekewa mfalme ili aweze huko tunaita kuvibariki.
Mm. Ah, kuvibariki. Huku
Ehe, lakini kule wanaita kuviweka wakfu.
kuviweka wakfu.
Wakfu.
Ah, sawa.
Yani wakfu haina tofauti.
Mm. Yeah.
Huko pia unapokuwa tu muumini wa Kristo, ile ile siku kuna kuwekwa wakfu mbele za Mungu.
Mm. Yeah.
Ndio maana wengi wanaambiwa ukishawekewa mikono, ukishaongozwa sala ya toba, yamekwisha.
Mm.
Lakini huwa hayaishi hapo, huwa yanaendelea.
Yeah.
Ndio maana nasema kwa nini kabla sijaokoka sikuwa na vita, nimeokoka nimekuwa na vita.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimemwandalia.
Yeah, yule anamwandaa wewe mwenyewe.
Lazima umwandae wewe, ni ngumu.
Ah, sasa na wakati yule anakuwa ameletwa pale, ni wewe unamleta au kuna watu wanamleta, wewe unamkuta yuko tayari?
Unamleta tu, ukishamleta unamfikishia mahali fulani.
Mm.
Baada ya hapo kuna wale tena wajakazi watabeba, watapeleka kwenye kile chumba husika kwa ajili ya kuandalia chakula.
Mm. Mm.
Na sio kwamba tunaandaa chakula labda ni sahani, hapana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani ni ngozi ya mtu ambayo imeshawekwa vizuri, imechongwa mtindo fulani, alafu ikakaushwa, ndio sahani za huko ghaibuni.
Mm. Yeah. Mm. Ah, iko designed hivyo.
Ehe, ambayo ni ngozi ya mtu. Tunaitoa, baada ya hapo tunaiweka.
Mm. Maandalizi hayo yanakuwa ni kule kuzimu.
Yanakuwa ni kule kuzimu.
Eh. Ah, wale wasaidizi na wenyewe wanakuwa ni kama wale Waarabu au ni watu wa kawaida weusi?
Wale wanakuwa ni watu wa kawaida ambao unakuta wamechukuliwa huku wanafanya kazi kule.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio maana ukashangaa kuna mtu akili zake haziko huku.
Yeah.
Unaanza kumhisia huyu sio mtu wa kawaida, hayuko sawa.
Yeah.
Na kweli unakuta anatumika sehemu hajijui.
Mm. Okay.
Hajijui. Kwa hiyo nikamwandaa, kuna kumwandalia mavazi.
Ukamwandalia. Mm. Mm.
Wanapotaka kwenda kwenye kazi zao wanavaa mavazi ya chui.
Mm. Chui. Ngozi ile.
Ngozi.
Mhm.
Unamfunga, kuna jinsi ya kumfunga. Baada ya hapo unamchukulia mkuki wake.
Mm.
Ule mkuki una kazi.
Mm.
Huwa akimuhitaji mtu yoyote kwamba nimepungukiwa damu, naye muhitaji ni mtu fulani.
Mm.
Ndio maana unaweza ukaona mtu tu amepita ameangukiwa na kamti anakufa.
Yeah. Mm.
Maana yake anaweza akasimama sehemu kwenye mti, sehemu yoyote, mtu akapita akajikwaa tu akafa.
Mm.
Yaani vitu vidogo vidogo anaviandaa yeye.
Okay.
Kwa ule mkuki una kazi tu, anaweza akarusha hata kwenye tumbo la mama mjamzito.
Mm.
Akiwa anahitaji kile kitoto, baada ya siku 3 4 kikatoka, kwa sababu alikuwa anakihitaji.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikamwandaa akawa ameondoka.
Mm.
Kwa baada ya kuondoka nikabaki huru sasa.
Mhm. Ndio.
Kubaki huru maana yake unaanza kupata sasa na wewe ule urafiki na mtu na mtu, kwamba fulani awe rafiki.
Mm. Mm.
Maana unapokuwa na hii hali hutakuwa na rafiki ambaye ni mwema, hutakuwa na mtu ambaye anaweza kukufanyia jambo jema, hata kama umefika chuo, hata kama una degree, maana yake tayari kuna rafiki mwingine yupo.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo marafiki zangu baadhi walianza kuniondoka, wale ambao hawakustahili. Maana jini wapo ambao wanawatazama pia hawastahili.
Okay.
Huenda una marafiki wengine kwao ni waombaji, ile nguvu inaanza kumfikia yule jini, inakuwa ni ngumu kuwa karibu na wewe.
Mm. Mm.
Lakini akikuta rafiki yako hana imani yoyote, yupo tu, ni rahisi sana kumuingia yule pia, ili wote muwe kitu kimoja.
Yeah. Okay.
Na baada ya kuwa kitu kimoja, ndipo unakuta kuna watu wamepatana akili mpaka mioyo, lakini mambo yao ni mabaya wanaoyatenda, mambo ambayo wanaelewana, hata muwagombanishe.
Yeah. Wanafanya mambo mabaya lakini wanaelewana kwenye hayo mambo. Yeah.
Kama watu wa dada wa chuoni, unakuta mtu anapenda sana mambo haya ya kwenda klabu, anapatanishwa na mtu sasa ambaye anaenda naye klabu, hawezi kuwavuruga mpaka siku Mungu mwenyewe aingilie kati kwamba sasa hapa imefikia mwisho.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo niliendelea na yale maisha, huyo jini alivyoondoka, nikakosa marafiki, nikakosa mtu yoyote.
Mm. Marafiki ambao walikuwa wanaondoka ni wao wanajikuta wanaondoka bila kujua, au ni wewe ulikuwa unawatamkia maneno, au unashangaa tu wao labda kuna wanaanza kukuchukia fulani, wanaenda wenyewe bila neno lolote kutokea hapo?
Maana yake rafiki ataanza kuona tofauti.
Mm.
Unaweza ukamwambia neno, unaweza ukajibizana naye kidogo.
Mm. Yeah.
Yaani wale watu wazuri wanaanza kutoweka kupitia matamshi yako, kupitia wewe mwenyewe jinsi ulivyo.
Yeah. Mm. Mm.
Maana yake kuna wakati hawakuelewi, unakuwa ni mtu wa kujitenga tenga, tofauti na yule uchangamfu uliokuwa nao, unaanza kuondoka ili wao wakuletee wale ambao wanawataka wao.
Yeah. Mm. Ah, kwa wakiondoa wanakuletea wao.
Maana wapo wanakuletea ambao sasa mtaendana.
Eh. Ah, okay. Sawa.
Hapo kwenye kuendana maana yake atakuja mtu ambaye kama anavuta bangi na wewe utaanza kuvuta.
Mm. Mm.
Kama anakunywa pombe na wewe utaanza kunywa.
Ndio.
Kwa hiyo ilipita miezi 8 nikiwa huru, nikiwa mzuri kabisa, cheka vyema, lakini kuna wakati unakuwa unaona kama kuna watu wanakuijia, inabidi umkimbilie sasa baba.
Mm. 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 Mm.
Yaani unatoka shule lakini unaona kama kuna watu wamekuzingira, wanataka kuja kukukamata. Kwa hiyo unakimbia, katika kukimbia unalia, baba baba, kuna watu wanataka kunikamata. Sasa watu hawawaoni.